Wewe si nimekuacha kule?
Ndio, ni mimi.
Sasa au nimekufananisha mwenzangu?
Hujanifananisha, ni mimi mwenyewe.
Na aliyekuleta hapa ni nani?
Nimepafahamu tu.
Umepafahamu tu. Umepafahamu wakati uliniambia wewe ni mgeni.
So, nilikuwa moja tu kukusalimia. Mimi naondoka.
Ngoja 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 kwanza, ngoja.
Mwalimu mgeni huyo.
Ni kweli manake umekuwa ni mwanafunzi ambaye una hekima, una busara pia. Ni mwanafunzi ambaye hauna shida kabisa, na ndio maana mpaka nakuwa nakubali wito wako kama hivi.
Asante. Lakini na imani itatokea siku hata nyumbani pia utakuja, sio?
Bila shaka, kwa sababu sioni kama una tatizo lolote.
Mwalimu mgeni huyo. Mwalimu mgeni huyo. Mwalimu mgeni huyo. Mwalimu mgeni huyo. Hii changamoto za kwetu ni mauzauza bara. Mwalimu.
Hamwezi amini wadogo zangu, ni huyu huyu mwalimu mgeni.
Kwa hiyo ni mwalimu mgeni tu?
Mwalimu mgeni nimemkuta tena akiwa na mwanafunzi mgeni.
Mwanafunzi mgeni? Kwa hiyo huyu mwanafunzi mgeni amekuja kusoma au amekuja kumfuatilia mwalimu mgeni?
Naona anachokitafuta atakipata.
Naona huyu mwanafunzi mgeni anataka kutupanda kwenye vichwa vyetu. Sasa basi atarudi alikotoka. Sasa dada, tusubirie hapa hapa.
Haya, mnaenda wapi?
Amida, Idaya.
Mnaenda wapi? Oh.
Mwalimu, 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 mwalimu.
We malaya. Mazoea yako wewe na mwalimu mgeni yameanza lini?
Hivyo mwanafunzi mgeni, umekuja juzi tu. Aya, mazoea yako wewe na mwalimu mgeni yameanza lini? Kwa taarifa yako, hapa duniani hakuna kitu ambacho sisi tukakijua.
Mazoea yako wewe na mwalimu mgeni yameanza lini? Unacheka umeona bia? Uliza wanafunzi wote hapa shuleni wanatujua.
Kumbe wanajua. Basi sawa, mimi nilikuwa sijui, lakini msilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Mwalimu mgeni huyo. Mwalimu.
Picha Hamisi, samani, nakuhitaji mara moja.
Mwalimu mgeni!
We mwalimu!
Mwalimu mgeni!
We mwalimu!
Mwalimu, ni afadhali hata nimekutana na wewe.
Oho, ndio.
Unajua mwalimu, kuna mambo yanayoendelea shuleni, lakini naona kama mmeyafumbia tu macho, ameyachukulia tu yoyote. Kiukweli mwalimu, kuna mabinti wawili wa form 1.
Yeah, sawa.
Kwa majina yao ni Idaya pamoja na Farida kama sikosei.
Oh, nawapata sawa.
Hao mabinti wamekuwa ni chachu kwa wenzao, hasa sisi walimu.
Okay.
Tumekuwa hatuna amani pale shuleni. Huwezi amini mwalimu, wale watoto wamenidhalilisha mbele ya watu. Wamenitukana matusi ya ajabu. Ni kwa kiasi gani wameonyesha utovu wa nidhamu mbele yangu.
Hivi mwalimu, swala hilo wewe unalichukulia hatua gani?
Kwa taarifa ulionipa pia nimefurahi. Nitakutafuta kwa wakati mwingine, aidha tutakutana pale ofisini kwa wakati mwingine.
Sawa mwalimu, nitashukuru kama utalifanyia kazi.
Usiwe na sawa, usiwe na wasiwasi madam. Kwaheri sana.
Ah, basi nashukuru.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, vipi?
Safi.
Unaenda wapi?
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Uko kuja nyumbani kwangu?
Na ni afadhali hata nimekuona, maana shuleni ni jam sana, lakini huku angalau pametulia. Nina mazungumzo na wewe mwalimu.
Kwani kuna shida gani?
Mwalimu jamani, mbona unakuwa hivyo? Mimi nakupenda na unalijua hilo.
Kiza kitu kimoja. Ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia unielewe mtoto, mpaka nikuripoti kwenye uongozi wa shule?
Hapana mwalimu, kiukweli tu mimi kilichonileta hapa ni kile kile. Mwalimu, kwani hujui kwamba mimi nakupenda?
Unanipenda? Nishakukataza sio mara moja kuniambia hizo habari.
Lakini mwalimu,
Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi. Mwalimu, nakuomba mara moja tuongee pembeni.
hapana. Mwenyewe na mazungumzo naye.
We dada,
We dada. We dada vipi?
Kwa ningependa labda hata umfuate kwa wakati mwingine itakuwa vizuri.
Mwalimu, nakuomba mara moja pembeni.
We msichana, nimekwambia nina mazungumzo naye. Kama una shida naye utakuja wakati mwingine. Kuna shida gani hapo?
Hebu twende tukazungumze unavyotaka kuna nini?
Mwalimu, tafadhali basi, mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Sasa inakuwaje amekuja au unaondoka naye wakati mimi ndo nimeanza kuja hapa?
Lakini mimi sioni kama kuna ubaya kwa sababu nachokiamini wote ni wanafunzi. Pengine akawa na neno lake, labda ni jambo la kusaidiana.
Sawa sawa mwalimu, lakini mimi ndo nimewahi kuja.
Kwa hiyo kwako sio sababu, na isitoshe mazungumzo yako sio ya muhimu kama ya kwangu.
Dada, hebu tafadhali usiniharibie siku.
Sasa mimi sioni kama kuna changamoto hapo. Shida iliyopo ni nini mpaka sasa hivi iwe ni ugomvi?
Mwalimu, mimi nimekuja hapa nina shida na wewe. Sasa anavyokuja hivi mimi amenikuta na wewe inakuwaje? Atakiwa aondoke, atakuja wakati mwingine.
Ah, basi vizuri, wewe eleza shida yako na wewe utaeleza shida yako.
Mimi shida yangu inatakiwa tuwe wawili tu, labda aondoke.
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Shida yangu inatakiwa tuwe wawili tu.
Mbona hujatusalimiani unatupita tu? Kwani sisi ni vinyago?
hivi unatujua? Hmm? Sina kuuliza, unatufahamu? Uliza kijiji chote hiki wanatufahamu na hakuna aliyewahi kupita bila kutusalimia. Wewe ni nani haswa mpaka hautusalimii?
Yaani wewe ni kama nani? Unashindwa kutusalimia sisi?
Pachamida, mimi naona tumuonyeshe.
Kwa leo tumsamehe, lakini kwa wakati mwingine akirudia ndio tutamuonyesha.
Itakuwa ni mgeni wewe hapa. Jifunza kusalimia.
Kwa taarifa yako ndo nimewahi. Kama unataka utakuja muda mwingine.
Sasa sikilizeni kitu kimoja, ninatoa tu wasiwasi ni kwamba mtu yeyote anaponihitaji mimi, si ndio, kwa ajili ya mazungumzo, naombeni tuzungumzie vitu vya shuleni. Kama uwezi, yani bora ukaacha kabisa, yani ukaacha tu kabisa, kwa sababu mambo ambayo sasa ninayoyaona hapa nasababisha changamoto kwangu pia. Basi tutakutana shuleni Jumatatu.
We mwalimu, sasa unaenda wapi?
Mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo. Hii changamoto za kwetu ni mauzauza bara. Mwalimu, unaweza kuwa unacho chakula bado.
Vipi mwenzangu, umefanikisha?
Bado, ila nipo njiani. Sijajua wewe mwenzangu.
Kwa upande wangu mimi bado pia, lakini nipo njiani pia.
Ni jambo jema.
Nimefurahi sana kukuona.
Hata mimi pia nimefurahi.
Kwa upande wangu mimi hapa shuleni nimeshapata mwalimu. Ya, naona atafaa sana.
Hata pia mimi kuna kijana. Tukumbuke kurudi haraka.
Hilo ni kweli. Lakini tukiwaiwai sana tutakosa vyote. Inatakiwa tutumie muda kidogo.
Sawa.
Na mbona mmechelewa sana?
Lakini dada wa bahari, kazi aliyotupatia kaka wa bahari ni ngumu sana.
Sasa nawapa siku 3.
Sio hivyo dada, ila tumeshapata watu, ndio bado tunahangaika nao.
Nawapa siku 3. Naomba mrudi mkiwa na wale watu, maana wakuu kule wamekasirika sana. Nahisi mtakuwa mmenielewa.
Sawa dada wa bahari.
Sasa nawatakia kazi njema.
Tunafanya nini sasa?
Tunatakiwa tufanye hivyo na tumepewa siku 3. Kumbuka ulisema umepata mwalimu.
Ni kweli nimepata mwalimu, lakini kuna kikwazo hapo mbele.
Fanya juu chini umpate ndani ya hizo siku 3.
Kwa kweli Masa, kuanzia siku ile bwana niliwaza mambo mengi sana kuhusu wewe, kwa sababu inawezekana nikuache kule nije nikukute tena huku. Unajua niliwaza labda mpo mapacha.
Kwa nini ushangae?
Nishangaa kwa sababu nahisi kama nilikuacha kule.
Wewe ndio uko na mambo mengi. Ila mimi nilitoka pale moja kwa moja nikaja paka kwako.
Tuachane na mambo vipi lakini?
Poa. Hapa kwako.
Hapa bwana namshukuru Mungu.
Hivi unaishi mwenyewe?
Si unajua kigeto geto tunaishi mwenyewe tu hapa.
Haya bwana.
Bwana karibu sana bwana.
Shakaribia.
Hapa. Karibu. Mashauri. Karibu sana rafiki yangu bwana. Karibu sana bwana. Sogea hapo kae hapa. Bwana tupo.
Na vipi na wewe ndio shemu?
Vipi mbona mnajuana?
Hapana. Hata wala sijuani naye kabisa. Ndio kwanza mimi namuona leo siku ya kwanza.
Basi rafiki yangu bwana waga anapenda kuja hapa tunapiga story.
Basi naomba tuongee kidogo pembeni hapa.
Mimi?
Tuongee pembeni kidogo dakika 2 tu.
Okay.
Shem, tunakuja. Tunaongea. Mwanamke ndani yako?
Huyu rafiki yangu tu.
Lakini kuna namna kama sio binadamu wa kawaida.
Sio binadamu wa kawaida.
Sio mtu wa kawaida huyu.
Masha.
Kweli. Sio mtu wa kawaida, mimi na jicho la tatu bro. Naona yani naona kabisa kwenye mboni zake nimemtazama. Sio binadamu wa kawaida.
Sio kama mwanangu unanirusha tu kumbe ni mtu wako.
Wewe tazama kwenye kioo, hapana. Mimi mbona sifahamiani naye, la hasha kabisa basi. Mimi sifahamiani, ndio kwanza nimemkuta kwako leo.
Sasa mbona hapa nimeyakanyaga?
Hapana, wewe usiogope. Wewe fanya kwanza umuone alafu ndo utajua. Kama ukipata muda, chukua kioo.
Kioo?
Tukize kwa kumuita, alafu mtazamishe.
Ngoja ngoja. Nichukue kioo.
Yaani wewe mtazame kwenye kioo. Utamuona vizuri.
Okay, poa.
Sasa utaniagia, mimi naondoka.
Ah, usijali.
Mida sasa.
Ah, poa.
Morris. Ngoja mimi niondoke.
Ah, unaondoka sasa hivi?
Muda umeshafika kwenda nyumbani.
Sasa unajua bahati mbaya tunaishi geto geto hata kupika.
Wala usijali.
Kwa hiyo basi nitakucheki wakati mwingine.
Basi poa.
Haya, usijali.